La kwanza kabisa ni kuanzisha na kuendesha mfumo wa mabasi yaendayo haraka, yani BRT system katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kwenye hili naomba nitumie muda kidogo kufafanua kuanzisha ni nini tunafanya na kuendesha nini tunafanya. Kwenye kuanzisha hapa inahusisha kusanifu zile njia design, kuanzia zile concept design mpaka detailed design, kufanya usanifu wa aina ya miundombinu inayohitajika ili kuhakikisha kwamba pale tutakapojenga miundombinu hiyo, mfumo wa mabasi yaendayo haraka, yaani mabasi yenyewe yanaweza kufanya hizo shughuli za kusafirisha watu. Kwenye hili kwa sababu ya sheria ya barabara, lakini pia kipindi hicho wakati wakala unaanzishwa, human resource capacity ya wakala ilikuwa bado ipo katika kiwango ambacho isingeweza kusimamia mradi complex wa ujenzi huo. Kwa hiyo serikali ikaelekeza kwamba na Benki ya Dunia kwenye mkataba ambao tulisign kwamba shughuli zote za ujenzi zitafanywa na TANROADS. Ujenzi wa barabara, ujenzi wa depo, TANROADS ndio watafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunapozungumzia kuanzisha, kimsingi sisi sehemu yetu ni kusanifu, kudesign zile njia, lakini pia kuprovide specification na kusimamia kuona ule ujenzi kama uko kwenye usanifu uliokusudiwa, kama ni quality controller. Alafu yeye TANROADS ni mjenzi, ndio kazi anayoifanya. Na hata fedha yote ya ujenzi inapitia huko, makontrola na sign huko. Hii ni kipande cha kwanza. Kipande cha pili kwenye kusimamia uendeshaji ndio operations. Sasa operations zinafanywa na DART kupitia watoa huduma, wanaitwa service providers. Na oda ile ilifafanua kwamba katika kufanya uendeshaji tutaengage private sector. Kwamba angalau tuwe na private sector in ili kusudi PPP doctrine iweze kufuatwa na kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda kwa ufanisi. Na kwa sasa hivi tangu tumemaliza awamu ya kwanza ya BRT1 kutoka Kivukoni kwenda Moroko kwenda Kimara na Gerezani, tulipomaliza mwaka 2016 mwezi Mei tarehe 26, serikali kupitia sasa wakala huu ilimpata kampuni ya UDART, ambapo mkurugenzi mkuu ni huyu amejitambulisha hapa, ilimpata UDART angalau kuanza kutoa huduma kipindi cha mpito. Kwa nini kipindi cha mpito? Ilikuwa hivyo kwa sababu mchakato wa manunuzi ya kumpata private operator ulionekana kwa utaratibu wa PPP unachukua muda kidogo. Ndio maana aliingia akawa anatoa huduma hiyo na mpaka sasa anatoa huduma katika kipindi hicho cha mpito. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama DART ni kumsimamia huyu mtoa huduma. Zile ukimwacha afanye mwenyewe bila kusimamiwa mnaweza kuleta shida. Kwa lazima awe na mtu anayemsimamia. Lakini day to day operations watu wako wapi ziko chini ya mtoa huduma wetu Bwana Ngeo.
Safiri kwenda nyumbani kuhudumia familia, anapotoka nyumbani kuja ofisini akute basi iko pale, atoke nyumbani apande basi lake aje ofisini kwa muda uliokusudiwa. Kwa hiyo muandae na kutekeleza mpango huu wa kuwa na mabasi yanayojitosheleza na yanatosheleza njia zetu kwa kuanzia mabasi yaliyoharibika yatengenezwe vizuri. Ninatambua kwamba tuna mabasi mengi ambayo yameharibika. Kwa hiyo ninawaelekeza. Sitaki nisikie kuna mabasi yameharibika. Katibu mkuu nadhani umenisikia. Yarekebishwe mabasi yote ambayo yako huko chini hayafanyi kazi, yaweze kutoa huduma kwa hudumia Watanzania katika maeneo ambayo yanakusudiwa. Lakini pia ongezeni umakini katika kumsimamia mtoa huduma UDART. Kwa hiyo mna jukumu la kuwasimamia watoa huduma. Kwa sababu kelele zimekuwa nyingi na hatutaki watu wababaishaji katika kutoa huduma. Hatutaki mtu mbabaishaji katika kutoa huduma. Tunataka mtu ambaye ana uwezo wa kutoa huduma pasipo kuwepo na malalamiko katika utolewaji wa huduma. Na hii ndio maana ninawaelekeza sasa kwamba angalieni uwezekano wa kupata watoa huduma zaidi ya mmoja katika barabara, hasa katika njia mpya, kwa mfano njia za Mbagala. Tukipata watu mtoa huduma zaidi ya mmoja atakayeshirikiana na serikali, itatusaidia sana kuongeza ushindani na utolewaji wa huduma unaopaswa kutolewa katika maeneo haya. Kama ambavyo tumesema, tunataka Watanzania wafurahie taifa lao. Hatutaki mtoa huduma mwenye maringo au ambaye hana mtaji wa kutosha. Kwa hiyo angalieni uwezekano wa kupata watoa huduma zaidi ya mmoja, hasa katika njia mpya ambazo tumezungumza, njia za Mbagala na njia nyingine. Tutakapokamilisha njia mpaka Mkuranga, mtoa huduma awe ambaye anajitosheleza yeye mwenyewe, na sisi serikali tutakuwa pale kwa kushirikiana naye. Asiingie kufanya kazi peke yake, hapana. Maana yangu ni kwamba ashirikiane na serikali katika kutoa huduma, lakini awe mtoa huduma zaidi ya mmoja. Tukiwa na kampuni zaidi ya moja ya kutoa huduma, kutakuwa na ushindani, lakini kote huko watoa huduma wote hawa watashirikiana na serikali.
Kwa hiyo maanake DART watakuwemo sehemu zote. Tupate mtoa huduma ambaye atajitosheleza, atakuwa na mabasi ya kutosha kuwahudumia Watanzania, kwa sababu njia hizi zina watu wengi sana. Tunapozungumzia Mbagala kuna Watanzania wengi wanaishi Mbagala. Tukipata mtu goigoi itatuletea malalamiko serikali. Itatuletea malalamiko serikali, na hayo na huko hatutaki kwenda. Mfumo wa kielektroniki kutofanya kazi ikiwemo matangazo kwenye mabasi, taarifa za uendeshaji kutoka kwa mtoa huduma, yani transaction processing system na intelligent transportation system. Kwa hiyo nawaelekeza wakala mhakikishe mifumo yote ya kielektroniki iliyopo inafanya kazi ili kuweza kufuatilia mienendo ya mabasi kwa urahisi na kuongeza tija na mapato. Kwa hili naomba mlichukue na mlifanyie kazi mara moja. Lakini jambo lingine, kuna matumizi mabaya ya njia za mabasi kutoka kwenye magari yasiyokusudiwa kutumia njia za mabasi yaendayo haraka na kusababisha ajali za mara kwa mara katika mfumo wa BRT. Tunatambua kwamba serikali imetumia fedha nyingi sana kujenga miundombinu. Lakini tulipokuwa pale ndani tulijadili na tukasema kwamba huko mbele tufikiri zaidi, pengine kama mataifa mengine wanavyofanya, zipo njia ambazo unaweza ukazitumia kwa wale ambao wako tayari kulipa serikali. Wapo watu wako tayari kulipa serikali wakaruhusiwa kutumia hizo njia. Hilo mwende mkaliangalia, mlichakate na mtuletee ili tuweze kuona namna gani tuweze kuliweka kwenye kanuni. Kama kuna watu wako tayari kulipa fedha, kwa sababu serikali imetumia fedha nyingi, na matarajio yetu sisi ni kwamba mnapofanya biashara serikali irejeshe fedha ambayo, kwa sababu hii yote ni deni. Wanatoa Benki ya Dunia, lakini ni deni. Watalipa vizazi vyetu, vijana wetu watalipa na sisi wenyewe tunalipa madeni haya. Kwa hiyo ili tuweze kulipa madeni haya vizuri, hebu fikirieni kibiashara zaidi. Kama kuna uwezekano pengine kuna watu wako tayari kutumia njia hizi wakailipa serikali, kila anapopita analipa gharama serikalini. Hebu angalieni alafu mniletee tushauriane. Lakini kwa sasa endeleeni kudhibiti kwa wale ambao wanatumia njia hizi pasiporuhusiwa, kwa sababu sheria haiwaruhusu. Lakini tukiona kuna uhitaji wa Watanzania kutumia njia hizi, tuweze liangalieni, mniletee, tushauriane, kwa sababu serikali inataka fedha, na kama kuna watu wako tayari kulipa fedha, hakuna sababu ni kwa nini tuliache hili. Nadhani mmenielewa vizuri. Endeleeni kutoa elimu kwa watumiaji wasiohusika, lakini pia washirikishwe katika kuhakikisha njia ya BRT zinatumika kwa malengo yanayokusudiwa ili kuhakikisha usalama wa abiria na miundombinu yake. Mabadiliko ya usanifu yanayofanywa wakati wa miradi ya ujenzi inayotekelezwa yanasababisha kuongezeka kwa gharama za ujenzi na pia watu wanaathirika na miradi ya PAPS. Naita PAPS eh? Kwa kuwa zoezi la uthamini na ulipaji wa fidia linachukua muda mrefu na kusababisha malalamiko ya wananchi kwa serikali na pia kuchelewa kukamilika kwa miradi, maelekezo yangu kwenu, mapitio ya usanifu wa miradi ya ujenzi yafanyike kwa umakini mkubwa na kukishirikisha wataalamu wa fani zote stahiki kwa lengo la kuondoa kasoro ya usanifu kabla ya kazi kuanza. Aidha, wakati wa utekelezaji wa wakala wafanye kazi ya ukaribu, wakala mfanye kazi kwa ukaribu na wataalamu washauri ili kuepuka mabadiliko ya mara kwa mara. Eneo lingine ni kutosimamia nidhamu ipasavyo ya madereva, kutosimamia nidhamu ya madereva na watu wa huduma. Kwenye eneo hili tumeshuhudia mabasi mengi yakigongana. Mojawapo ya sifa ya usafiri wa BRT ni kuwa salama. Sifa ya BRT ni kuwa salama. Tunapotumia barabara ya BRT maana yake kunakuwa na usalama, lakini yanayotokea sasa hivi ni tofauti kidogo. Ajali zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo mna kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wakala mnalisimamia hili. Msimamie nidhamu ya madereva, wale madereva wanaotumia vyombo hivi, magari haya UDART, muhakikishe kwamba mmewapitia na kujiridhisha nidhamu zao kabla mjawakabidhi vyombo. Mabasi mengi yamekuwa kigongana yenyewe kwa wenyewe wakati mwingine, na wala taarifa za hatua zilizochukuliwa hazitolewi. Watanzania hawajui hatua ambazo mmechukua dhidi ya madereva ambao ni wazembe na wamesababisha hasara kwa serikali kwa kugongana wenyewe kwa wenyewe au kugonga abiria ambao wanakuwa wakipita katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwaagize kuhakikisha kwamba mnasimamia usalama wa mabasi, kuhakikisha kwamba UDART inakabidhi mabasi kwa madereva wenye elimu na uzoefu. Aidha, hatua za kinidhamu zichukuliwe Kwa madereva watakaobainika wamesababisha ajali hiyo au ajali hizo kwa uzembe wao, na umma ujulishwe. Hii ni muhimu sana. Kuna eneo lingine ni hili la kuchagua maeneo ya karakana, yani depo, ambayo hayataleta hasara kwa serikali. Kwa hiyo tumeona depo iliyojengwa kwa mfano pale Jangwani. Leo hii depo ile mvua zikinyesha haiwezi kutumika. Pamoja na kwamba TAMISEMI tunaendelea na mpango wa kuhakikisha tunaboresha eneo lile la Msimbazi, lakini bado aliyeshauri depo ile kujengwa pale aliwakosea Watanzania. Huo ndio ukweli. Aliwakosea Watanzania kwa sababu kunapotokea mafuriko eneo lile halifai kwa matumizi na inailetea serikali hasara. Kwa mfano sasa hivi mnataka kuhamisha depo ile kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo hii ni hasara kubwa kwa serikali, na mnapoweka mipango yenu basi muhakikishe kwamba maeneo au karakana mnazokwenda kuzijenga yawe ni maeneo salama na mazingira maeneo lake pia kusiwe na changamoto kama ambavyo yamejitokeza eneo la Jangwani. Lakini eneo lingine ambalo ningependa kulisisitiza ni utolewaji wa taarifa. Kutotoa taarifa kwa wakati kwa matukio muhimu ambayo yanalalamikiwa na wananchi. Kwa hiyo imarisheni mifumo yenu ya kutoa taarifa. Pale ambapo kunatokea changamoto yoyote, Watanzania wapate taarifa mara moja. Pale ambapo kumetokea changamoto yoyote, watu wapate taarifa. Sitamani kusikia vurugu katika vituo kwa sababu tu watu wamekosa kupewa taarifa ipasavyo. Inamaanisha msimamizi wa kituo husika atalazimika kuwajibika. Msimamizi wa kituo husika atalazimika kuwajibika. Kwa hiyo hili ni kuelekezi mtendaji mkuu, hakikisheni taarifa zinafika kwa wakati ili kuepusha sintofahamu pale ambapo kumekuwepo na kero kwa wananchi. Ninafahamu kwamba mchakato kama ambao nimesema, mchakato wa kisheria unaendelea katika maeneo yetu, lakini nimesema mjitathmini wenyewe kama je, kweli mpo tayari kwenda Dodoma? Kweli mpo tayari kwenda Mwanza, kwenda Mbeya na maeneo mengine? Mpo tayari? Kwa hiyo hili ni wenyewe mjifikirie na mjitathmini. Lakini marekebisho ya sheria.
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.